PSG.
PSG. Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu wewe.
A special message to Arsenal fans, tafadhali tukuwe na heshima kidogo.
Nyamaza, nyamaza.
The beautiful lady that never refuses to be kissed.
Bwana, nyinyi watu wa Arsenal hamna kiburi. Kiburi ni ya timu moja, ni Manchester United. Ngoja Bruno avunje assist ndio mtajua Manchester ni nani.
Umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa kaka, ama namna gani bwana?
Bwana Arsenal, hii ya Bruno itatend kushinda Arsenal kuchukua ligi. Bwana, ni kuwakumbusha tu Sunday, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu wewe. Wewe ni mbaya.
Hello, PSG.
Unasemaje?
PSG.
Yeye analala. Oh, tuseme unataka nini wewe?
Wewe toa kinywero hapo, hebu patia kocha wa PSG simu, Luis Enrique.
Wera, sawa basi, nampea.
Kiongozi, nasemaje?
Wewe kiongozi bwana, wewe jinga kupatia bibi simu mavinywero, wewe wacha mchezo bwana. Tuko na shida Premier League huku.
Shida gani? Naliacha Carrick ananyorosha watu, ananyorosha watu kama makuku. Ha.
Kuna ujamaa mfarisayo wa Farisayo hawa walikuwa na quadruple, tumekaza bwana. Quadruple ikatoka yote ikabaki mbili. Sasa hii mbili wewe, hii mbili wewe. Jamaa amevuka moja.
Wa?
Imebaki daraja moja ndugu yangu, imebaki daraja moja ndugu yangu.
Lakini usijali, niachie kazi ndadina eh.
Tangu avuke daraja ya nyuma baba amechukua Premier League wala isipumui. Ah, watu wamekuwa wao wananisumbua sana. Wamekuwa mimi napiga mtu mtoto wa mtu na naua bure.
Ah, usiue, usiue. Ah, samea, samea.
Sasa tafadhali ndugu yangu nakuomba tu hii daraja ya mwisho nishikilie tu Jumamosi nipigie tu hao Farisayo.
Minda make sure ni Saka ama Madueke ndiye anatoa nguo.
Tafadhali ndugu yangu. No, usipowapiga tu ujue penye mimi ndio utani. Mimi nahamia PSG huko utafute kama mahali nikae.
Tulia.
Wakichukua hii hatutakaa misa, hatutapumua. Tafadhali. Tafadhali. Ni hii tu ndio kazi ya mwisho. Tafadhali. Shida.
Guys bwana, nimechoka bwana. Tunasikia tena kesho ati Arsenal fans wako archives ya nini tena? Ati parade gani? Ati Premier League inatoka UK. Hiyo ni UK ya wapi? Githurai ama Eastleigh ama wapi? Ile kikombe wamekuwa mkizunguka nayo, hii kikombe yenye imetengenezwa hapa Githurai. Ati Premier League inatoka UK. Lakini PSG, PSG, please save football. PSG, save football. It is now coming out of hand, man. People are very busy, man. People are tired. Watu wamefanya kazi mazee, hata mtu akipata off apumzike.
A special message to Arsenal fans, tafadhali tukuwe na heshima kidogo. Can you imagine fan wa Arsenal anani DM kuniambia ati sio mkutane Ngong Hills tuone. Chelsea fans Kenya, millions of people waende Ngong Hills. Millions of, unajua nyinyi mko thousands. Watu wa Arsenal mko thousands, nyinyi ni watu kidogo sana. After mafans wa Man City, mafans wa Arsenal ndio wanafollow kukua wadogo hii Kenya. Yaani Chelsea fans millions of people tuende Ngong Hills. Mnataka Ngong Hills ifungwe? Hiyo unataka hiyo site ikuwe imesahaulika hivyo. Si ni watu tuna import mafans kutoka Turkana, Tharaka Nithi, Eldoret kwanza wanakuja basi kama 10 bro. Millions of people waende Ngong Hills. Sisi hata Kasarani Stadium haiwezi tutosha. It's only 60,000 people. 60,000 Chelsea. Ah, watu wanajua Chelsea ama ni kusikia wanasikia. Tafadhali sherehekeeni kikombe yenu kama mmetulia. Sherehekeeni your domestic cup kama hakuna mtu atawasumbua. Si unaona saa hii wamejaa tao lakini tao inaendeka. Sisi ni watu tukisema tunakutana town, town hiyo siku shughuli zote zinafungwa kwanza. Juu hakuna kitu itaendeka huko. Yaani nimetoka town saa hii na ati kuna parade Arsenal iko huko. Bro, Chelsea fans wanajaza hiyo place na occupy hata gari haiwezi move. Arsenal mko chini, mtulie, msherehekee kikombe yenu kama mmenyamaza, hakuna mtu atawasumbua na muachane na Chelsea. Juu sisi tukisema ni kukutana bro, we are millions. We are millions of fans in this Kenya. Tukisema ni kukutana mahali, labda tuachiwe kaunti moja tutawale. Wewe ati nyonyonyo tukutane Ngong Hills. Millions of people wane Ngong Hills kufanya nini? Kufanya nini?